Wengine pia wanasema I think Lil Ommy tayari amekuwa mkubwa, tayari amekuwa giant to the extent kwamba anatakiwa aondoke sasa pale. It's either akatafute new challenges au basi akatengeneze Lil Ommy TV na ikawe kubwa. Lakini Lil Ommy TV ikawe kubwa hawaiongelei sana. Wanataka tumuone Lil Ommy ametoka pale, basi aende sehemu nyingine ambayo pengine they picture that as ni kubwa kuliko ambapo upo. Unakutana na hizi comment first, unazipokeaje? Second, ushawahi kuwaza pia kuondoka?
Hii kitu nadhani nilishare na watu kama wawili hivi. Ukubwa wako unatakiwa uwe mkubwa kuliko hivyo ambavyo watu wanaofikiria unautaka, sio kama unanielewa.
Yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo mimi najichukulia, ni kwamba kabla ya kuona hicho kitu ambacho mimi natakiwa kwenda kukifata au kukipata ni kikubwa, kwanza nitakiwa ianze kuwa ukubwa wangu mimi, then hiko kingine kinafuata.
Okay.
So ukubwa sio kitu ambacho mimi ninachizika nacho. Yes. Lakini pia kina nafasi yake.
Yeah.
To be, yani ile tukitaka kuwa tuko sawa. Lakini mimi mwenyewe tayari kuna nafasi nipo, kuna level nipo, kwa mimi mwenyewe tayari ni mkubwa. So ukubwa hiyo isiwe sababu. Sababu kubwa iwe ni tunafanyaje. Kwa sababu ukubwa I don't buy that. Sababu again mimi tayari ni mkubwa, tunafanyaje? So mimi ukiniuliza kufikiria kutoka hapo na kwenda kwingine, mimi siwezi kujitoa mwenyewe na kwenda tena sehemu nyingine as of now. But kama opportunities zinafika na zinaweza zikakaa zikajadilika zikaongeleka, hapo ndipo ambapo tunaweza tukaongea. Lakini opportunities zije kwa lengo la kwamba tunafanyaje na sio kwa sababu ni wakubwa.
Okay.
Yeah. Mi ni mtangazaji wa kwanza Tanzania kushinda tuzo 2 za kimataifa Afrika kwenye nomination 3. Kwa hiyo unaweza ukasema pia ni mtangazaji wa kwanza kuwa nominated mara 3. Mtangazaji kwa maana ya 3.
Na ilikuwa ni the same year.
Yeah. Kwa maana ya kuwa nominated na kushinda for the first time. So hiyo inaongea kitu kikubwa kwangu mimi.
Nice.
Ukiachana na hiyo love ninayoipata Tanzania. Unajua sometimes achana na tuzo, achana na vitu vingine vyote.
Yeah.
Angalia jinsi ambavyo impact ndio is the key.
Yeah.
Watu jinsi ambavyo wanakupokea, unanipata? Because again, unaweza kukuta kuna mtu anaweza akawa labda akishapata vitu vingine vyote, lakini ana impact, unanipata? Na kuna mtu mwingine labda hana mambo mengi hapa nyuma, lakini impact yake ni kubwa.
Okay.
So angalia jinsi ambavyo watu wana comment, angalia jinsi ambavyo watu wanaongea.
Yeah.
Ndio maana wewe unasema labda mitazamo kama hiyo inatoka kwa watu. Ina maana hao ni watu wanawekeza muda wao kuanza kukupicture wewe na kukufikiria, sisi tumeshakufikisha katika level hii, sasa tunaamini uende katika level hii.
Yeah. Nyingine.
Hiyo ni love kubwa sana, hiyo ni impact. Lakini angalia pia serikali inavyokuja kusupport jambo lako bila wewe kuiomba, iko ni kitu kikubwa, meaning wanatambua nini unachokifanya.
Yeah.
Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuja kukupokea airport na baadhi ya wadau na mashabiki na nini, hiyo sio kitu nyepesi kabisa kwangu mimi. Yaani hiyo sio poa kabisa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenda kuongea vile sio poa kabisa. Hiyo ni impact. Kwa hiyo tayari hapo kuna huo ukubwa. Yet zinakuja hizi tuzo na vitu vya namna hiyo. Nishafanya kazi na makampuni mengi kama balozi wao, kama influencer. Nishafanya interviews nyingi zimeenda trending. Nimeintroduce vitu vingi kwenye hii media. Media nyingi zilikuwa zinachukuliwa kwamba huwezi kufanya kipindi kikaja kwenye digital. Mtu wa kwanza kuleta YouTube za kulink radio na YouTube ni mimi. Ile kuchukulia kwamba now tuitumie social media kama sehemu ya media tena kuja kupromote media ni mimi. Kuanza kutengeneza zile artwork, kutengeneza clips. Zamani tulikuwa tunaona tu wasanii ndio wanaweka link kwenye bio. Now siku hizi hadi content creators wanaweka link kwenye bio.
Yes. Yeah.
Nani alianzisha hiyo kuweka link kwenye bio, kupost na vitu vya namna hiyo? So I've done a lot kwenye hii industry na ni watu wachache kama labda baadhi ya watu wanaviongea hivyo vitu. So mimi mwenyewe najua nini ambacho nimeoffer kwenye industry. So tukae tuongee tunafanya nini. Kama dau la KMVP likifika, kuna namna tunaweza tukaongea sasa.
Yeah.
Na kama kuna vipengele viwili vitatu vikifikiwa, then kuna namna ambavyo tunaongea. Lil Ommy TV kama ulivyosema watu hawaiongelei sana kwa sababu hichi ni kitu ambacho mimi mwenyewe personally sikutaka ianze kufanya vitu vile sijui vya press, sijui vitu vya kwenda kuwafuata watu. No, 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 no. Nina AV Media yangu, hiyo ndio ambayo itakuja kudeal na hayo mambo. Lil Ommy TV itabaki kama Lil Ommy TV kwa sababu hii tayari ni kitu changu.
Kama ambavyo umesema pia watu hawaiongelei sana kwa sababu sikuianzisha kwa mfumo huo. Nilianzisha kwamba itaenda, itakuwa na deal na mambo yangu, lakini AV Media itakuwa ikideal na hizo content zingine hapo baadaye na hapo ambapo nitakapona sasa ni the right time.
Nice.
Lakini kwa upande wa Lil Ommy as a brand, as a presenter, huo ukubwa ambao tunautafuta tuutafute kwenye dau la KMVP.
Nice.
Yeah. Sababu end of the day unajua this is business. Haya ni maisha, na kama kuna nafasi ambayo watu wanaweza wakapata zaidi, then tunaangalia. Mimi mwenyewe pia kuna vitu napima. Naona hapa kuna opportunity hii, hapa kuna nafasi hii, na hapa kuna hiki nikikitumia kinaweza kuikuza zaidi hiyo brand yangu. Au pia tunaweza wote tukapanda. Hicho ndio kitu ambacho nakiangalia. Alafu kingine naangalia ni jinsi gani ambavyo naweza nikawafikia watu, kwa sababu mimi lengo langu kubwa ni kuwafikia watu. Kitu ambacho ninacho kama nilivyokuambia, don't leave this world without giving your all, niwape watu kitu changu ambacho kiwafikie kwa ukubwa huo.
Yeah. Kwa ukubwa huo. Yeah.
Hivyo vitu mimi nikivipata, haya mengine yote yanaongeleka.
Nice.
Yeah.
Tayari kuna offers. People are editing kwamba tayari utakuwa umeshaitwa kwenye baadhi ya medias.
No. So far sijapata offer yoyote. Nimekuwa tu nikipata sort of nini zinaitwa, sort of kama ni interest yani, kama ni beep tu.
Tutaka kufanya kazi na wewe.
Yani hiyo ni kwa mtazamo kama ambavyo umesema hivyo, yani zile watu wanavyoongea, kwa sababu again si ni comment unaziona, lakini as in sasa kukaa na watu, ndio maana nasema tukikaa tukikutana mezani hivi ni vitu vinaongeleka, na kwa nini vijifiche?
Oh yeah. Mm.
So kama watu wakija serious, kwa maana ya kwamba serious tunaviongea, lakini mi siwezi kuja hapa nikakwambia kuna this, kuna this, kuna that na yet haipo.
Nice.
Unanipata? Yani mi sio, kwa kifupi mi sio mtu wa kujijaza.
Yeah.
Kwambia kwamba bana kuna kitu hiki na hiki na hiki, kuna wadau hawa na hawa na hawa. No, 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 haiko hivyo. Kwa hiyo labda kama watu wana interest hiyo na kama wadau wako, mi siku zote pia napenda vitu viwe mezani. So huenda hizo interest na maneno maneno mimi mwenyewe nayasikia, na wengine kama nilivyokuambia supporters wangu, washikaji zangu pembeni pembeni wananiambia bana kuna hiki umeona hiki. Sometimes mimi mwenyewe naletewa vitu kama ambavyo nyie mnakuwa mnakutana navyo. Kwa hiyo nikiviona vile mimi my reaction is like, ah, kumbe ndo iko hivi. Ndio maana kama nilivyokuambia mwanzo pia hata huwa sipendi labda kurespond na kujibu comment kama zile, kwa sababu sina cha kujibu.
Yeah.
Lakini pia siwezi kujijaza, yes ndiyo wewe, ah, we hamnaga mambo ya hivyo. So kama watu wako serious kabisa wanaweza wakakaa na nini, kama ambavyo umesema imekaa hivyo KMVP, inaweza ikaongeleka, lakini kama itakuwa kinyume na hapo, basi inaweza ikawa ni wish za mashabiki, yani wanatamani, na pia inaweza ikawa ni story tu za mtaa ambazo zitabidi ziende hivyo hivyo.
Nice.
Kama vitu vitafika serious, tunakaa SamMisago tunaviongea kabisa kwamba bana mchongo uko ABCD na vitu vimekaa hivi. Na kama nilivyokuambia, mi pia sio mtu wa kufuata hayo maneno au kufuata ule ukubwa, kwa sababu ninapata mention sana hapa, basi ndio na mimi nipagawe napo.
Yeah.
Sijui kama unanipata. Hizo sometimes hazininunui. Mimi nataka hii tuachane nayo. Yaani hii mambo ya ukubwa ukubwa kwanza tuachane nayo. Turudi katika misingi. Kwa sababu hii misingi ndio inayotupa ukubwa.
Nice. Kulikuwa kuna edited stories kwamba wakati Wasafi TV inafunguliwa ulikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa wakati waliofanyiwa approaching. Kulikuwa kuna hizo edited stories na wakasema ulimkacha Diamond, ulimwambia no, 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 I'm not going for this. Hizi stories zilikaa muda mrefu sana bila kupata majibu ya Lil Ommy mwenyewe. Tunaweza tukayapata sasa hivi.
Hakuwahi kuwa na hiyo interest by that time wakati wanafungua. Lakini nadhani ni maneno kama ambavyo umesema ni stories. Hakuwahi kuja Diamond kuniambia chochote kile, wala hakuwahi kunioffer contract, wala hakuwahi kuniambia chochote. Na Diamond as an artist tumekuwa tukiongea kama msanii, of course ni muda mrefu sana. Labda vitu viwili ambavyo naweza nikakwambia na ni vya ukweli kabisa, vingine hivyo ni vya uongo. Wakati inaanza Wasafi TV, kwa sababu of course wakati kabla hawajaanza ndo tulifanya interview pale.
Yeah.
So akaja tukapiga story na nini, of course walikuja wawili tu na Babu Tale.
Mm.
So pia hiyo story hata Tale nadhani anaijua. Kuna vitu tulikuwa tunashare tu kama sehemu ya story na kujadili. So kuna dogo mimi alinitumia logo ya Wasafi TV. Ni mtu tu wa graphics na nini na nini na nini. Ni ngumu sana huyo dogo kumpata Diamond. Ngumu kichizi, yani anamfikiaje? Hawezi. So alivyoona Diamond anakuja, so akaniomba mimi nimuoneshe.
Umfikishie, yeah.
Na of course nikafanya hivyo. Baada ya pale nikaachia wao wenyewe waendelee. Mimi nikisha link Mimi again natulia. So sikushiriki kwenye chochote hapo. Kama waliamua, kama hawakuamua, kama walifanya, kama hawakufanya, hiyo ni mipango yao. Unanipata eh? Lakini pia kingine ni ile siku ambapo walikuwa wanafanya nini ile ya Mbosso eh? Yeah, ndio tulikuwa pale Hyatt na vitu vya namna hiyo. So ni katika stories tu ambazo hazikuwa serious kwamba wanakuja na vitu vya namna hiyo, I mean mambo ya media kwa ajili ya kuweza kusaidia industry. So ni stories, lakini hakukuwa na story kwamba sasa na mimi na kuhitaji uwepo tufanye kazi alafu mimi nikamzingua. Sidhani kama nimemzingua hata kwenye contract, kwa sababu hata mkataba wenyewe sijapewa. Sasa naanzaje kuzingua? Unajua kuzingua labda kungekuwa ni kwamba kipengele hiki sikitaki, kipengele hiki sikitaki, dau hili silitaki na vitu vya namna hiyo. So wao waliendelea na plani zao na mimi nikaachia pale pale, na sikuwahi mimi kufuatilia tena nini kiliendelea kwa yule dogo graphic, kwa sababu mimi kazi yangu alioniomba ni kuifikisha kazi yake na kuwa link wakutane waendelee. So hiyo haikuwepo hapo, na baada ya hapo hakukuwa na kingine chochote kile ambacho kimeendelea.
Nice.
Yeah.
Wanasema pia kuna mkono wako mkubwa sana kwa Jonijo kuwa pale. Watu wanasema.
I don't really remember, sidhani. Labda kwa nafasi ambayo tumekuwa tukifanya kazi, labda wao ndo waliiona na wao wenyewe ndo wakaamua, lakini sijawahi kumpigia mtu yoyote au sijawahi kumshawishi mtu yoyote kutokana na ukaribu, sijui labda na ile management ya wale jamaa kwamba apate nafasi. Nadhani tu labda yeye mwenyewe alifanya kwa namna zake, labda mchango unaweza ukawa tu ni ule wakati yuko Times ni vile ambavyo tulikuwa tukifanya kazi, yani kwa maana ya kwamba sometimes kuchangia kwa mtu inaweza isiwe direct connection.
Yeah.
Sometimes mchango kwa SamMisago mpaka wewe unaenda BBC One Extra ni hii nafasi ya kuipata hapa.
Yeah, it's true.
So labda mchango wangu unaweza ukawa tu labda ni ile nafasi niliyoitoa kwamba okay, tufanye kazi, tufanye vitu, watu watakuona kuanzia pale, na kama kuna watu ambao mimi wanakuja kwa ajili yangu pia na wewe unaweza ukafanya kwa ajili yako, na wewe unaweza ukawatumia bana, huyu fanya naye kitu, zile kukulink. Lakini sasa kutoka pale na kuendelea mbele huko, I mean, as in sasa kuanza kuinitiated maongezi, no?
No.
Yeah.
Nice. Upo kwenye tasnia is about inaenda miaka 10, right? Au 7, 8, 9, 10 hapo.
More than 5, so almost 8, yeah. 8, 8, 10, I think.
8, eh? Nice.
8, 10, yeah.
Well, people don't know your personal life. Yani Lil Ommy ana watoto wangapi? Lil Ommy ameoa? Kuna wengine hata hawajui kama umeoa.
Sasa hiyo ndo nakwambia ni ngumu kuipata hiyo, lakini sio kesi. Mimi si share my personal life sana.
You keep your personal life personal.
Yes, na nitakwambia I personalize my personal life.
Nice.
Yeah. Mi nitaku-offer my creative side of it.
Yeah.
Ni kwa sababu mi nataka watu wajue katika kazi yangu nayoifanya, na sio wajue leo mimi na mtoto wangu nimemchapa viboko vingapi, ameamka amefanyaje, anakula bata kichizi lakini hata pia huoni.
Mampeleka shopping.
Unafuatilia hiyo moja nilionyesha, eh. Hiyo uliiona, lakini sio kiivo.
Yeah.
Sio kitu ambacho sometimes unafanya kwenye story alafu baadaye unaifuta kabla haijafika 24 hours, ushanielewa. Acha madogo sometimes wa enjoy. Why? Ni kwa sababu mimi unanifahamu as a brand, as a presenter, as mtu wa media. So nitaonesha hata maisha yangu personal yale kwamba nikiwa beach mimi nakuaje, nikiwa nimesafiri nakuaje, ikiwa weekend nakuaje, labda naangalia mpira, labda niko mimi. Maisha yangu kama maisha yangu mengine ya familia yangu, especially family, hii ni familia yangu. Siwezi tena kuanza kuiweka familia yangu katika spotlight, katika kuanza kuwahusisha katika mitazamo mbalimbali.
Yeah.
Acha wao waenjoy, wafanye maisha yao, wawe na interest zao.
Nice.
Wao watakapokuja kukua wakubwa, watapokuwa na akaunti zao, wakitaka kuwa wachezaji sawa, wakitaka kuwa watangazaji sawa, wakitaka kufanya chochote kile ambacho kiko sawa, utawasupport kwa namna hiyo, lakini sio kuanza mimi kuwaingiza kwenye vitu ambavyo bado hata hawajaanza kunionyesha interest yao ni nini, unanipata? Mimi nitaanza kuonesha maisha yangu haya, niwalete hapa. Inawezekana ni kitu kizuri labda, lakini wakianza kuni offer hiyo interest yao, mimi nita develop interest yao. Kwa sababu watu wengi sometimes tunaingia katika, nadhani baadhi ya watu wanaweza wakafanya hiyo kwa sababu zao mbalimbali. Kila mtu ana sababu zake. Lakini mimi binafsi yangu napenda zaidi nitambulike katika kile ninachokifanya na sio nina familia yangu imekaa vipi. So kwa kujibu swali lako tu, simply nitakwambia nina watoto wawili wa kiume, Wana share birthday siku moja, Oktoba 23, though sio mapacha.
No.
Mama yao alikuwa mjanja sana, hiyo alishinda sana. Mnyamwezi nikatafuta sifa pale kama Samata, unanipata?
Haya, cheza na vina kama Samata unanipata.
So imekaa tu hivyo, lakini baada ya hapo mengine tunaishi vipi, tuko vipi, we are very okay, we are very happy. Na kama nilivyokuambia mimi, she's my friend, my baby mama is my friend, tunaongea, tunaenda kizazi kabisa. So basically ni hiyo. Lakini kwangu mimi, kwa nini unaona hiyo huipati sana personal? Kwa sababu hata hiyo yenyewe ya wao kuwa wamezaliwa mapacha siku moja, I mean sio mapacha lakini wanashare tarehe moja, ni kwa sababu ilikuwa birthday yao Oktoba 23 mwaka jana. Kwa hiyo matokeo yangu ya familia yanaendana na vile vitu special, kama ni birthday, kama ni anniversary, kama ni kitu, kama tumepata majaliwa tena mtoto mwingine, ndo utaona kama kuna sababu, lakini sio birthday, sio anniversary, sio sijui kitu gani, mimi ni posti tu, no, nipo SamMisago, nimeposti, ingieni YouTube muangalie, acha watoto kule wa enjoy.
Nice. Kubwa sana.